Watoto wachanga wako kwenye hatari zaidi ya maambukizi na hivyo chanjo tofauti ndiyo njia inayopendekezwa na wahudumu wa afya ili kuwakinga.
Hizi ina umuhimu sana katika mwili wa mtoto. Kitu ya kwanza, mtoto anapopata chanjo, kinga yake mwilini dhidi ya maradhi huwa inaongezeka. So ina faida, ni vizuri sana mtoto apate hizi chanjo kwa wakati ufaao ili anapokuwa mkubwa hatakuwa anakumbana na haya maradhi.
Iwapo mtoto hatapewa chanjo kwa wakati ufaao, yuko kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Wakati haya maradhi yanapompata kama vile TB, unapata mtoto akiwa mdogo, unapata kinga yake haijakuwa nzuri. So sasa kuwa na chances ya vifo katika nchi inaongezeka. Pia unapata kuwa the cost of living. Unajua hizi chanjo mtoto anapopata kwa wakati ufaao inatupunguzia gharama ya maisha. So mtoto akikosa chanjo unapata mzazi atagharimika, sababu kila mara mtoto anakuwa mgonjwa kwa sababu kinga yake haina nguvu mwilini.
Katika mwezi wa kwanza na wa pili, chanjo ya pepopunda au tetanus na kifaduro almaarufu whooping cough ni baadhi tu ya chanjo mtoto atapewa.
Polio huwa unapewa kwa mdomo na mtoto hupokea anapozaliwa, pia anapokea wakati akiwa na wiki 6, wiki 10 na pia akiwa na wiki 14, kumaanisha atapata chanjo 4 za polio. Pia kuna chanjo zingine kama ile ya BCG ambayo watu inapeanwa mtoto pia akizaliwa peke yake na hupeanwa tu mara moja mtu anapozaliwa. Pia kuna chanjo zingine ambazo ni kama vile rotavirus ambayo mtoto hupokea akiwa wiki 6 na wiki 10.
Ili kuhakikisha kinga ya mwili wa mtoto imeimarika, inahimizwa kuzingatia kwa umakini ratiba ya kupokea chanjo kwa sababu kucheleweshwa kwa chanjo kunamweka mtoto kwenye hatari kubwa.
Tunashukuru wale ambao wanajifungua hospitalini kwa sababu tunahakikisha wanapata hizi chanjo na tunawahimiza pia wanapoenda nyumbani wafuatilie, sababu hizi chanjo tu zinapeana wakati wanapojifungua na pia kwa wakati mwingine, sababu unapata ni wiki 4, 6 na 10. Ambao wanaojifungua nyumbani pia kumekuwa na ili imizo, unapata serikali pia imeingilia kati, imepitiza huu umetilia mkazo wao wanakuja nyumbani, wanakuja hospitalini kupata chanjo. Unapojifungua nyumbani, kama hiyo chanjo kama hii ya mkono hapa BCG ambayo mtoto nitakana apate anapozaliwa, huwa inapeana within 2 weeks. So mama anapojifungua anaweza kaa siku 2 3, akipata nguvu haje na mtoto hospitalini hapate chanjo hizi ambazo ni muhimu.
Inahimizwa kwa mzazi kuzingatia tarehe za kliniki na kuweka kitabu kinachonukuu chanjo ambayo mtoto amepokea ili kumsaidia mhudumu wa afya kuelewa ni chanjo gani mtoto anahitaji. Wakati mwingine, watoto huweza kudhuriwa na chanjo kama vile maumivu ya sindano, joto jingi mwilini, kuendesha na kutokwa na upele. Athari hizi ni za muda na kawaida hutoweka bila tiba. Hata hivyo, wazazi wanahimizwa kuwafikisha watoto hospitalini iwapo madhara ya chanjo yatahatarisha maisha ya mtoto. Faith Ndeto, Undugu Afya.